Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibu sana katika chaneli yetu, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea somo lingine kuhusiana na kichuguu. Leo ni sehemu ya pili katika kichuguu. Kichuguu kina mambo mengi, lakini leo nitakuletea katika sehemu moja ama katika maradhi yanayomsumbua mtu katika mwili, ugonjwa wa kuhisi mwili unawaka moto au kupata maumivu makali sana katika kichwa. Basi nenda katika kichuguu kama hichi, kisha utazunguka kichuguu hicho kutoka kulia kuelekea kushoto mara 7. Ukishamaliza zoezi hilo, basi utaanza kuchimba udongo wa kichuguu hicho. Basi ukishamaliza kuchimba, utaondoka nao, utaenda mpaka nyumbani. Ukishafika basi utaloweka udongo huo na utaanza kufinyanga finyanga ama kutengeneza mikate katika udongo huo. Utatengeneza mikate mitatu ya udongo huo. Kisha utatafuta jiko la mkaa, utatia mkaa wa kutosha, utachoma mikate hiyo ya mchanga huo, udongo huo. Basi ukishamaliza, ukishahakikisha udongo huo umechoma katika moto ukachemka vizuri, ama ukapata joto la kutosha, ukapata moto wa kutosha, basi unatafuta safuria ama sufuria nzuri safi, unaitia maji yenye ujazo kuanzia lita 2, 3 na kuendelea. Basi utakuwa unazima udongo huo katika sufuria hiyo ya maji. La kwanza utazima, la pili utazima, la tatu utazima. Ukishamaliza kuzima utainamia. Utainama, moshi ule utakuwa kama unakupiga mithili, yani mwili kama unajifusha mwili kwenye ule moshi. Basi ukishamaliza zoezi hilo, utachukua maji yale utatumia kwa kukoga ndani ya siku 3 ama zaidi ya siku 3. Kwa mfano, unaweza ukakoga siku 3 ama siku 7, itategemea na jinsi ambavyo unaendelea. Lakini tumia dawa hii, ni mujarabu sana. Mwenyezi Mungu akipenda, swala la kuwaka moto katika mwili litakuwa limekwisha. Na pia ukitumia dawa hii kama una kichwa sugu, kwa uwezo wa Allah hapo kitakuwa kimekwisha.